Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni katika tafakari yetu ya neno la Mungu, Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Na majina yangu ni Padre Valence Asenga, mkurugenzi wa idara ya katekesi Jimbo Katoliki Moshi na wakili paroko parokia ya Kikavu Chini, Jimbo Katoliki Moshi. Masomo ya Dominika ya leo yanatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ya 11 na aya ya 13 hadi 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza aya ya 12 hadi 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 32. Karibuni sana. Masomo ya Dominika hii yanabeba dhamira moja inayosema huruma na upendo wa Mungu ni wa milele. Huruma na upendo wa Mungu ni wa milele. Masomo haya yote matatu ya Dominika hii ya 24 ya mwaka C wa Kanisa yanasisitiza mambo matatu. Moja, huruma ya Mungu ni kuu, haina mipaka, ni ya milele. Lakini ya pili, daima Mungu yuko tayari kusamehe mkosefu anayetubu. Ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Na tatu, tutaona Waisraeli, mwana mpotevu na Mtume Paulo kama mifano iliyo wazi na dhahiri kabisa ya huruma ya Mungu kwa mdhambi akirie na kutubu makosa yake. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni tuendelee kusikiliza tafakari ya Dominika 24 ya mwaka C wa Kanisa. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ya 11 na ya 13 hadi 14, ujumbe wa masomo haya kwa kweli uko bayana. Ni simulizi la Agano la Kale linaloweka wazi upendo wa Mungu kwa taifa la Israeli. Somo hili linadhihirisha kukosa uaminifu na shukrani kwa Mungu kwa huruma na msamaha wa Mungu ulivyojidhihirisha kwao kila walipotubu makosa yao, kila walipovunja maagano na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Waisraeli walimwasi Mwenyezi Mungu, walimkosea walipojitengenezea mungu wa ndama wa dhahabu, wakaiabudu hii sanamu na kuitolea dhabihu. Hii ilikuwa kufuru kubwa. Hii ilikuwa ukosefu mkubwa wa imani. Na kwa tendo hili waliivunja amri ya kwanza ya Mungu kadiri ya kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 3 hadi ya 6. Na hivyo walivunja agano na Mungu, agano walilolifanya pale mlimani Sinai. Na neno la Mungu kama agano walivyoweka pale kwenye mlima Sinai linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka sura ya 20 aya ya 2. Kwa kutenda dhambi hii, Mungu aliazimia kuangamiza na kuunda taifa jipya. Lakini Musa anachukua jukumu la kikuhani na kinabii. Analiombea msamaha taifa lake kwa Mungu. Maombezi ya Musa hayategemei mastahili ya watu wake, bali yanategemea upendo na uaminifu na huruma ya Mungu kwa watu wake. Huruma yake ni ya milele kwa watu wake na haina mipaka wala ukomo. Kwa ajili ya sala ya Musa, Mungu anaugairi uovu aliyokusudia kuwatenda watu wake, anawasamehe. Hapo ndipo tunaona kabisa huruma na upendo wa Mungu kwa watu wake. Nasi tukitambua na kukiri dhambi zetu, Mungu Baba yetu ni mwenye huruma, atatusamehe na kututakasa uovu wetu wote. Tunaalikwa wote tuwe na roho ya toba, tuwe na roho ya kumwendea Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Tuipende sakramenti ya kitubio, tupende kuikimbilia huruma ya Mungu, tupende kukikimbilia kiti cha huruma. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni tuendelee na tafakari yetu ya Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la pili kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 17, nayo inaendeleza ujumbe huo huo wa huruma ya Mungu. Paulo ni mzee na amemchagua kijana Timotheo kuwa askofu wa Efeso. Paulo anamtia moyo kuwa atapata magumu katika utume wake. Mashaka na wasiwasi vitamtawala katika kuihubiri Injili. Waamini wake wanaweza kafikia hatua ya kukata tamaa kutokana na magumu wanayokumbana nayo. Lakini Paulo anamtia moyo asikate tamaa kutokana na madhulumu, mateso na mahangaiko na migawanyiko itakayojitokeza katika kanisa. Lakini Paulo pia anamuasa Timotheo si tu kwamba asikate tamaa, lakini asiogope, kwani kuna furaha kubwa katika kuifanya kazi ya Mungu. Mtume Paulo anasisitiza sana juu ya huruma ya Mungu na furaha aipatayo mdhambi anapotubu, anaposamehewa, yeye akiwa ni mfano hai. Paulo ni mfano hai wa mtu ambaye alikuwa ameogelea katika dhambi na kulitesa taifa la Mungu. Lakini alipokumbana na neema ya Mungu, huruma ya Mungu, basi yeye alifurahia huruma hiyo. Alijaa furaha iliyotokana na msamaha, huruma ya Mungu, upendo wa Mungu. Kwa hivyo Paulo anamshukuru Mungu kwa msamaha, neema na baraka alizozipokea kutoka kwa Kristo kwa dhambi zake ambazo zilikuwa ni matokeo ya ujinga na kutokuwa na imani sahihi. Walakini kwa upendo wa Kristo na kwa neema zake aliweza kuongoka, akaacha ubaya wake, akaacha uovu wake, akaacha madhambi yake alikuwa anayafanya, akafungua ukurasa mpya, akawa sasa mjumbe hodari wa Mungu. Yeye anaeleza jinsi alivyoifurahia hiyo huruma ya Mungu, alivyofurahia msamaha uliotolewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo maisha yake yalibadilika na kuwa ya furaha kwa kukiri na kutubu makosa yake na kuanza maisha mapya. Paulo anatutia moyo akisema, kama Mungu aliweza kumsamehe yeye aliyekuwa mtesi wa kanisa na kumfanya kuwa mtume, basi yeyote yule anayetubu makosa yake atapokea msamaha. Yeyote yule anayetubu makosa yake akajinyenyekesha mbele za Mungu, akakiendea kiti cha huruma, huyo atapokea msamaha kwa Mungu. Hivyo hatupaswi kuwa na mashaka kuhusu huruma ya Mungu. Nasi tukifuata mfano wa Paulo, yatupasa kuitikia wito wa Kristo na kukiri madhaifu yetu, kuachana na maisha ya dhambi na kuanza maisha mapya yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ninapenda kuendelea kualika wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni tuendelee kutafakari masomo ya Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 32 inaendeleza wazo hilo la huruma na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Injili ya Luka ni injili ya huruma ya Mungu, huruma isiyo na mipaka. Ni injili ya huruma na upendo wa Mungu usio na kikomo. Msisitizo huu unajidhihirisha katika masimulizi mbalimbali yaliyomo katika Injili ya Luka. Mfano, Zakayo mdhambi, Injili ya Luka sura ya 7 aya 36 hadi 50. Nyingine ni Zakayo mtoza ushuru katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Na mfano mwingine ni sala ya Yesu kwa waliomsulubisha, Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 24. Lakini nyingine ni ahadi ya Yesu kwa mwizi aliyesulubiwa pamoja naye, Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 42. Mifano hii yote ni mifano hai inayoonyesha jinsi Injili ya Luka inavyoelezea juu ya huruma na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Yesu katika Injili hii ya Luka sura ya 15 anatufunulia zaidi juu ya huruma ya Mungu. Tena katika masimulizi yote niliyoyataja na hata mifano anayotoa Yesu katika Injili ya Luka, yote yanasisitiza huruma na upendo wa Mungu usio na mipaka. Mifano hiyo ni pamoja na kondoo aliyepotea, Luka sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 7. Shilingi iliyopotea, Luka sura ya 15 aya ya 8 hadi ya 10. Lakini pia mwana mpotevu, Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 11 hadi 32. Mfano wa baba mwenye huruma kwa mwanaye aliyepotea unaweka msisitizo juu ya namna Mungu anavyoheshimu uhuru wa binadamu. Mwanadamu amejaliwa vipaji vingi: akili, utashi, mamlaka, kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, uhai. Sasa moja kati ya hivi vipaji alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu ni utashi na uhuru wa kuchagua, kama tunavyosikia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 15 mpaka 20. Nimeweka mbele yako mema na mabaya, uhai na kifo, baraka na laana. Sasa wewe uchague. Chagua uhai, chagua baraka, chagua mema. Sasa huu ndio uhuru aliopewa mwanadamu. Kadhalika katika kitabu cha Sira sura ya 15 aya ya 15 hadi 17 tunasikia Sira akisema, nimeweka mbele yako uhai na kifo, moto na maji. Nyosha mkono wako uchague. Kile utakachokichagua ndicho utakachopewa. Sasa Tunashauriwa tuchague mema, tuchague baraka, tuchague uhai. Hayo ndiyo mambo ya baraka, hayo ndiyo mema. Kwa hivyo Mungu hamlazimishi mtu achague kitu fulani. Amempa uhuru, amempa utashi aweze kuchagua kwa hiari yake. Hivyo Mungu anaheshimu uhuru wa binadamu. Mungu hatushurutishi kurudi kwake kuomba msamaha. Hatulazimishi tutubu. Anatuachia uhuru wa kuchagua. Lakini daima anatusubiri turudi kwake na kusema nimekosa, unihurumie. Naye mara anatusamehe na kutufanya watoto wake. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni tuendelee kutafakari masomo ya Dominika hii ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Katika mfano wa mwana mpotevu, tunaona baba mwenye huruma aliwapoteza watoto wote wawili. Tofauti ni kwamba yule mdogo alipotea nje ya nyumba kama yule kondoo aliyepotea nyumbani, nyikani. Alipotea nyikani yule kondoo aliyepotea. Lakini yule wa pili kwa kweli ndiye yule mkubwa, alipotea ndani ya nyumba kama ule mfano wa shilingi iliyopotea. Shilingi ilipotea ndani ya nyumba, chini ya kitanda, mvunguni mwa kitanda. Hiyo imepotea ndani ya nyumba. Huyu ni yule kijana mkubwa. Alafu yule kondoo alipotea nyikani. Hasa nafasi ya yule kijana mkubwa, ile mdogo ambaye alipotea alipoamua kuondoka na kwenda zake mbali. Makosa ya mwana mpotevu ni mengi na mazito sana. Kwanza, alidai urithi. Kudai urithi ni kosa kubwa. Kudai urithi ni kama kusema, baba utakufa lini? Baba mbona hujafa? Mbona unatucheleweshea urithi wetu? Hilo ni kosa kubwa. Lakini kosa la pili, aliuza urithi wake. Kosa kubwa, kuuza urithi. Lakini tatu, alikwenda nchi ya mbali. Kosa la tatu, alikwenda nchi ya mbali. Na kwenda nchi ya mbali kuna maana kubwa. Ni kwenda mbali na Mungu, kwenda mbali na Baba. Dhambi humweka mtu mbali na Mungu. Mungu hajitengi nasi, bali sisi tunajitenga naye. Tunapomkimbia Mungu, tunakuwa gizani, tunakuwa katika huzuni, tunakuwa katika masikitiko, tunakuwa katika mahangaiko makubwa. Tunaenda mbali kama vile kifo kilivyo mbali na uhai. Dhambi inatufanya tupoteze uzima wa Mungu ndani yetu. Mwana mpotevu alijishikamanisha na mwenyeji mmoja tajiri. Baada ya kufika kule nchi ya mbali, ametapanya mali zake zote, zimeisha. Hana pa kwenda, hana msaada wowote. Akaamua kujishikamanisha na tajiri mmoja. Sasa kumbe alikubali kuwa mtumwa. Alikubali kuwa mtumwa wakati yeye alikuwa mwana huru. Akafanywa mtumwa kulisha nguruwe. Hatua hii ilimfanya atoke kuwa mwana huru hadi kuwa mtumwa. Kumbe ukitenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi. Unakuwa mtumwa wa dhambi. Unaacha kuwa mwana huru, unakuwa mtumwa wa dhambi. Pamoja na haya yote, alifikia hatua akajichunguza moyoni, akajutia matendo yake, akaamua kurudi kwa baba yake na kuomba msamaha. Matunda ya toba yake ni msamaha na kufanywa tena mwana katika familia. Hii ndiyo huruma ya Mungu.
Yule mwana wa pili naye alipotelea ndani ya nyumba kama ile shilingi iliyopotea. Kwa kiburi, chuki na wivu anamkataa ndugu yake. Kumbe anasahau kwamba hata yeye mwenyewe ni mpotevu. Hakupotelea mbali, lakini alipotelea ndani ya nyumba. Yule mdogo alipotelea nje ya nyumba mbali, lakini yeye huyu mkubwa amepotelea ndani ya nyumba. Baba yake anatoka, anakwenda kumtafuta na kumsihi arudi ndani ili afurahi pamoja na familia yake. Hatuambiwi kama alikubali. Lakini leo kila mmoja ajiulize, wewe ni kijana yupi? Yule mkubwa au yule mdogo? Yule aliyepotea mbali au yule aliyepotea ndani ya nyumba? Kanisa ni jumuiya ya wadhambi waliosamehewa. Narudia, kanisa ni jumuiya ya wadhambi waliosamehewa. Je, katika jumuiya zetu ni karibisho gani tunawapa ndugu zetu waliovunjika moyo kwa dhambi zao? Daima tujitafiti. Tujitafiti, tufanye toba, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tutambue ukuu wa upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu, huruma isiyo na mipaka, huruma isiyo na kikomo. Tutambue kuwa Mungu anatungojea tuikumbatie huruma yake. Mungu anatualika daima tuikimbilie huruma yake, tukiendee kiti cha huruma, tuikimbilie na kuikumbatia huruma ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, endelea kutazama Katoliki Moshi Online TV kwa habari za uhakika na zilizothibitishwa. Nawatakia Dominika njema.